Mganga.
Mjukuu.
Sasa uliniambia kwamba tukifika Coco Beach tutasikilizana vizuri kwa sababu ya bahari.
Hii bahari ndo ina mizimu yote.
Sawa.
Ya matiba ya mtini wena.
Ndio maana basi mimi nikampitia kabisa samaki huko na kula huko na kusikiliza.
Mjukuu.
Lakini tutasikilizana kweli kwa sababu kuna chakula na nini?
Au sijali.
Ah.
Miwa nikishamsha mizimu yangu kama hapa, siwazi chochote zaidi ya kazi.
Okay, sawa.
Indaba ya mtini wena.
Ah, sawa.
Mjukuu wangu, elezea samaki, eti elezea samaki. Elezea shida yako. Mjukuu. Mjukuu.
Hapana, nani? Nitakupigia, msikia? Nitakupigia. Mjinga ni.
Inda.
God have mercy upon us.
Indaba ya mtini wena.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Ngoja nikuache kwanza.
Mizimu, mizimu, mizimu. Kwa nini mnalazimisha kula kuku mizimu? Ila ilikuwa leo mnalazimisha mizimu.
Sasa hebu subiri kwanza, unakoelekea mizimu italazimisha upigwe. Kwa sababu usione nilikuwa nimekaa hivi sija concentrate. Kipindi kuku hajaiva, nimekuona kabisa umetua. Umeona kuku mbichi hapa, umeamua kujizungusha. Ungekuwepo hata ungeshiriki hata vikazi, nikuagiza hata mafuta hata nini, ungekula.
God have mercy upon us.
Kuagiza usiyemjua. Mjukuu wangu, kama una shida yote ongea.
Ah.
Kafara hii hapa.
Kafara nini?
Naondoka na kafara.
Bora kafara niwe mimi kwa hivi. Wewe tutagombana.
Kafara hiyo.
Kafara gani? Nimekwambia kafara bora unitoe mimi. Kumbe muda wote naongea na bonge kuku, unanitolea macho. Namfuata kuku, napanda bodaboda, naenda mpaka kwa bonge kuku, unanitolea macho. Wewe cheka.
Sio kama nacheka. Hiyo ni sauti ya mizimu.
Ninachokwambia, kama mizimu inakuelewa na inajua kabisa kuna kuku wa kafara anakuja hapa. Pale pale niko kwa bonge kuku, unakuja bwana, kuna 2000 hii hapa. Sawa, mimi nitakuja kichawi baadaye, tule wote.
Kwamba nachangia kidogo.
Hiyo inaitwa changa ule.
Sasa tunafanyaje? Maana mizimu ishakasirika, lazima nakuua.
Ndio nakwambia, sasa kama unaweza ndugu yangu, kama utaniua kisa kuku wa bonge kuku, niko tayari kufa.
Nitakuwa kama kuku.
Kaka,
Sema ni mjanja, umekiri makosa yako.
kaka tutagombana. Nimekwambia cha kufanya nenda kwa nani?
Hivi uko serious sio?
Sasa naona kama tunataniana.
Wewe.
Wewe unahisi kufanya hivyo tu ndo unakula kuku. Kwa hiyo mimi siwezi, ngoja nikuoneshe. Naondoka. Kanunue wa kwako.
Sometimes suke tunacheka cheka tu yani. Kupitia peji yangu nataka tushauriane. Hebu nishauri chochote hapo na mimi nitakuja kwenye comment yako. Kupitia ushauri wako na mimi nitakushauri juu ya hiyo comment ulionishauri. Na wewe kama Mtanzania pitia comment. Ukiona mtu ameshauri kitu na wewe una ushauri juu ya ule ushauri wake, shauri, yani tushauriane. Yani kila mtu ni shauri yako, utajua unafanyaje. Yani shauri, shauriana, shaurishwa. Yani wewe kama of course, yani wewe kama ni shauri yako tu, utajua mwenyewe unafanyaje. Kipindi tunashauriana, niwakumbushe tu kwamba Magic Builders ndio sehemu sahihi ya kupata vifaa vya ujenzi. Wewe umemaliza kujenga nyumba yako, unataka kuskimu. Ili upate vifaa bora vya kuskimu nyumba yako, tumia White Skim Wall Putty kwa ajili ya kuprotect rangi yako isishambuliwe na wadudu. Lakini kwenye dari hakikisha unatumia Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International. Faida yake ni nini? Ina uwezo wa kuzuia moto masaa 6 nyumba yako itakapokuwa imeshikilia moto. Hebu shauri, mimi nishaanza na ushauri huo, unanishauri, tushauri, yani kifupi iwe ni kama tu shauri yenu, mtajua mnashauriana nini, kwa sababu sina ushauri. Mimi nishawashauri, mmeshaurika, mjashaurika, shauri yenu. Na kushauri, endelea kutoa ushauri. Huwezi jua kupitia huu ushauri humu ukapata mke, lakini akiwa ni mke wa mtu, shauri yako. Vipi, umepata wa kumshauri au kukushauri? Stage niliyofikia bwana, mtu akaniangalia usoni na mimi nikamwangalia, tukagongana macho, nikahisi na mdai huyo mtu atanilipa hela yangu. Simdai na mdai, mimi nachojua na mdai hela yangu atatoa. Tusifike mbali bwana, nisaidie mwanao.
Halo. Halo boss. Ndio naongea na mtu anayechukua bandama. Tumefika hapa restaurant muda bosi wangu. Sikuoni. Uko parking. Ukisha paki fika hapa restaurant ulizia huku juu, floor ya juu kabisa huku. Nipo na mteja. Kashafika hapa muda. Bandama yake alisema iko sawa. Hana shida yoyote. Unacheka vizuri. Hem, cheka kidogo.
Bandama.
Yeye amesema kila kitu kipo sawa. Wewe njoo hapa juu. Yupo sawa. Haina shida kabisa. Wewe bandama yako siko sawa. Hem, cheka.
Iko sawa.
Abuju buju.
Iko sawa.
Yupo sawa. Njoo basi dakika mbili hapo tumalize biashara. Kuna issue ya hela hapa.
Sasa unauza tena bandama.
Tunapiga hela mwanangu, yaani hii ya leo ni kubwa kuliko bilioni hizo mbili.
Wewe unataka kumwona hata upate. Wewe sikia acha ujinga. Wewe yako unamtoa nani vipi?
Hamna, yani kuna mteja anakuja namkutanisha mteja, win win situation, mteja namkutanisha na mteja. Mimi ni kama winga hapa.
Ulianzaga macho. Kia bana ulianza.
Sasa hii ya leo kuna mzee ana hela lakini bandama yake haifanyi kazi, kwao anataka apate bandama ya mtu fresh, mtu mfupi, mtu fresh ambaye yani bado hajala chumvi nyingi.
Au tuko wawili, au watu wawili tuko watu wafupi tuko wawili.
Hapa akija na kwanza tukachukua hata ya mhudumu, tuna bageni, tunaongea. Ni vitu vya kuongeleka, akija tunaongea.
Wewe kana mambo yako ya iligo.
Naita tena. Halo. Waambie floor ya juu hapo wakuelekeze. Pia sasa anakuja, akija hapa wewe jichekeshe, yani cheka cheka ya kuona uko sawa.
Sasa bandama ni yangu.
Yaani wewe tunamvutia mteja alafu akikubali tunachukua mtu mwingine ambaye hata sio wewe. Lakini anataka ya mtu mfupi. Kwa hiyo yani target yake ni aone kama uko sawa. Act kama uko sawa. Kama cheka cheka.
Ai.
Akiona umekaza sura hivyo hatupati hela, asema bilioni 2 sio ndogo. Hebu cheka abuju buju abuju. Wewe uko sawa bwana. Sikia anakuja hapa, akija wewe jichekeshe. Yaani ni mambo ya hela. Unajua mambo ya illegal haya. Human trafficking bilioni 2.
Wewe una kibali wewe. Toka lini ukiingia mambo ya iligo?
Chekeshe. Akija unajua kujichekesha? Bilioni 2 mwanangu, sio milioni, bilioni 2.
Nicheke.
Jichekeshe tu.
Mimi malaya mpaka nichekeshe sasa.
Bandama ya tajiri hiyo.
Wewe hapo sasa bandama tajiri shauri.
Wewe unaenda wapi na bandama ya watu?